Pelekea Raila ama pelekea mwingine. Hii ndio mko kwa broad base. Atangaza msimamo. Bana Matiang'i hawezi pelekwa hivi kama wheelbarrow ya kukopwa. Ni watu wa msimamo kukomboa nchi. Kitu kingine mimi nimeona majamaa na sijafurahia. Unajua devolution Orengo ndiye alikuwa bana anaitetea. Sasa wamewekwa pressure na hii wahuni wengine wa ODM mpaka wameenda State House. Ni sawa, lakini why do you intimidate Orengo? Ako na right ya kusema na kupata maendeleo ya devolution. Si ya kwamba lazima upatikane na picha na rais ndio upewe maendeleo. Hiyo ni nchi ilitoka wakati ya Moi. Hati lazima ukae na picha ya Moi ndio barabara ipite kwenu. Hapa tumetoka. Ile sasa tunafaa kupigania ni hii devolution. Na devolution imehakikisha mpaka hawa watu wa hapa Garissa. Lami ya kwanza ilikuwa ya county government. Na bunge ya wananchi inafaa inatetea county ipewe pesa mingi. Bwana MCA watu wanapokea kwa siku kwa boma yao. Hey, MCA anahitaji pesa mingi sana. Huyu amepoteza sijui mtoto. Huyu anataka bursary. Huyu fare. Na wote ni MCA. Ndio maana unapatanga MCA amesimama lakini akitoka anarudi kwa stage bado anaendelea kubeba na buti. So hao watu wapewe youth nini ward fund. Juzi nilikuwa hapa kuona MP wa kwangu. Bana huwezi ona hiyo, huwezi muaccess. Lakini nikitaka kuona MCA ni kitu rahisi. Na hii ni brainchild ya mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. My friend, huyu mtoto wako ameparara, hana suruali, hana kiatu, watu wanamcheka. Baba Raila, hii ni legacy gani nataka kuacha? Sasa hii pesa yote imekwama hapa. Ministry of Agriculture wenye wanajua inapewa 250 billion. Na agriculture ni devolved. Health is devolved. Pesa yote inakwama hapa kufanya nini? Sasa pesa inafanya empowerment. Ati sasa Kindiki azunguke na ma MP. Kazi ni kupeana car wash, mashine ya car wash, wheelbarrow, mkokoteni. Hiyo sio kazi yenu. Kazi yenu ni kitu kufanya kitu inaitwa legislation, oversight na representation. Sasa hii Uganda sasa hivi tunaongea imeban exportation of raw materials. Sasa hapa mjichunge, sasa mkaze kamba. Hii raw materials mnatoa hapa hapa UG. Museveni ameban. Na tuombe Mungu sana isikuwe ni vitu za kutengeneza hizi animal feed. Juu sasa hapa maziwa utanunua basi lita 120. Juu kila kitu raw materials inatoka hapa UG. Si mnajua? Wameban. So hata sisi tu ban raw materials kuwa exported. Makandamia unapelekea Mchina venye unachuna kwa mti inafikia Mchina. Kwani tuko wajinga aje? Hiyo makandamia si hata ifanyiwe Kiswahili Kiswahili hapa ipande bei, watu wangu. Unajua kama Gen Z tunaona hii nchi mahali inafaa kuelekea. You don't export raw materials. Hiyo ni nchi gani? Minerals, you don't export minerals as raw as they are. Na hata niambie Ruto, hakuna nchi ishaiendelea na kutax maskini. You don't overtax a population. Njia ni mingi sana za kupata pesa. Hii Lake Magadi iko hapa. Mzungu anaendeanga pesa, pesa mingi sana. Hiyo Lake Magadi ukipewa tu mwezi moja, utasikia hali yako pia imebadilika. Lakini hiyo vitu hatuongelei. Tunaambiwa backbone yako ni ati uti wa mgongo ni kilimo. Na hii kilimo ni miwa. Wanapelekea Waluhya miwa inachukua miaka 3. Bro, tena ukipeleka pale ni deni. Lakini wakulima wa maua hapa Naivasha ni mabonyenye. Mbona wasifanye hiyo civic education pia wakulima wadogo walime maua? Si ukulima wa maua ni watu kidogo sana nchi. Lakini sisi tunatupiwa miwa. Miwa unapalilia na kinyasa unakata unakata miaka 3, miaka 2. Bado ukipeleka ni deni. Hii Kiswahili inakuanga wapi hii? If it is farming, pia wananchi wapewe alternative farming. Hawa pia hapa hapa Nyanza, hiyo lake. Kazi ya Mjaluo ni kutafuta ile samaki imejilelea kwa maji. Samaki inachukua mpaka miaka 5. Bro, si ufanyie watu cage fishing. Empower them. Na mimi nataka kuchallenge hawa magavana watu wa Luo Nyanza. Si lazima mwende kwa Ruto. Cage fishing inaweza employ watu wangapi, Wajaluo wangapi? Mnajua ile fish farming ya cage na ile Victoria ni fresh water lake. The biggest in Africa. Na bado samaki ya fish pond tunatoa hapa Kiambu. Wasapere wanalima fish pond ile hamjui. So hii marginalization pia inaonekana ni kwa akili ya watu. Hakuna mtu amekuzuia kutumia Lake Victoria. It is a must ya kwamba uenda kwa Ruto.
Kuna budget, vijana kusanyisha vijana badala ya kufungulia car wash na hata siasa unaweza pata kijiji gari ni tatu, ya headmaster, ya chief na ya mwizi mwenye aliiba Nairobi akaenda kusanyisha vijana, wapea hii cage, uambie hapa kuna samaki 10,000, ndio hii chakula, ndio hii cage. After this uza hapa, na watu wanainuka polepole. Nikitoka hapo, kuna kitu imefanyika juzi na sisi kama Gen Z tumeaibika sana globally. Hii msichana anaitwa nominated senator Karen Nyamu. Karen Nyamu ni mtu anaibisha nchi mzima na hatujui kwa nini anakakuwa nominated, lakini siri ilitolewa na huyu anaitwa aje Mkisii, Gloria Orwoba, ya kwamba ni bendera inateremkanga. So Orwoba alikataa kuiteremsha, akaambiwa basi enda ukauze uji, akakuwa akatolewa. Lakini sasa Karen Nyamu criteria yake ndio akuwa pale, hatujui. Alikuwa America on a first class ticket. Nyinyi mnajua first class ticket ni nini? Na hiyo ni pesa yetu, mdanganywe. Karen Nyamu ako na kibanda gani? Ako na biashara gani? Lakini ana afford first class ticket. Unajua ako na pesa. Sasa huyu Karen Nyamu akaenda Amerika. Yeye akauliza kijana alikuwa hapa mdogo sana na kizungu ya hapa ya Kamakis, kizungu yake unasikia hii ni kizungu gani? Akauliza au atadi ati why am I queuing? I'm a VIP in my country. Anauliza America hivyo akiwa amerecord simu. Inapanga line kwa nini airport na mimi ni VIP? Ah, watu wa America wakashangaa. Hii chokora gani hii? Do you know queuing huko hakuna status? Kama hapa umezoea kutubully ya kwamba number plate unaweka za serikali, si lazima upange line, na tumezoea. Unafikiria kila mahali kwa dunia iko hivyo. Aliambia madam, I don't know you, sikujui. Panga line kama watu wengine na umeza hiyo kiburi. Tunaambia America yuko VIP, nominated senator wa that world country. Hichi watu wanalala nje. Unaona kusema ati America tupange line. Hii Karen yao, hii ni akili gani hii tunaongozwa nazo hizi? Nominated senator wa nchi ya watu walala hoi, watu wa akuli. Then you are going to bully people in American airport. Mtu kama Karen Nyamu na hiyo kizungu yako ni upuzi, usiaibishe nchi. Kama umezoea hapa ukiendea chapati Mlolongo ni wrong side. Anadanga wrong side. Ukienda kwa boyfriend yako akicheza mugithi hapa kwa kuu Kamakis, wrong side. Haulizwi. Unafikiri upuzi bado unapeleka Amerika. Karibu huyo mtu ashikwe. Na mimi kama Gen Z, sababu tuliona hiyo name tag ya huyo kijana. Alafu anaambia kijana ati you look sexy America. Hiyo unajua ni sexual harassment. America inanga mchezo. America hata ukikondolea mtu macho hivi tu 5 minutes anaweza call the police aseme huyu is sexually harassing me. Hiyo ndio America. America si mchezo. Ifanya mnakulianga mtu vako hivi. Ah, call the police. Huyu ananisexualize. So hiyo mimi name tag niliona. Tuliona kwa mitandao. Alikuwa anafikiria anafanya kipindi. Huyo kijana tutamtumia email, tumfanyie kila kitu mpaka simu yake ihang. Tunataka kijana aanzie kesi ya sexual harassment ya Karen Nyamu, alimsexualize. Na Karen Nyamu akuwe akikanyanga America hivi, ako na kesi ya kujibu. Hadi we are going to hunt, tunawinda kwa kila kona, kwa maji, kwa nchi kavu, kwa hewa. Huyo kijana lazima afungue mashtaka. You cannot sexualize a young man in a foreign airport. Na unajiita nominated senator hapa. Na hata hakuna bill. Nani anajua Karen Nyamu ashapeleka bill gani? Nani? Hakuna hata bill moja. You are just, yani kazi yako ni globetrotting. First class. First class, my friend. Na hapa watu hata diaper peke yake kwa phone ni gumu. Sasa hata wengine wetu hapa hatujui tunaenda kula nini sasa. Mimi nikiwa pale. Na tumesoma. Sisi tunakulanga imani. Mimi nakula imani. Lakini hii maneno ya kwamba nchi lazima tuichukulie very serious kama young people. Hakuna maneno ya kusema ati sasa unaangalia hii siasa ati wewe kazi yako ni kuwa leaderless, wewe ni formless. My friend, tunasimama hizo vitu. Na mimi ya MCA inachukua hiyo, hakuna kitu kingine. Hapo hiyo niko kando. Mimi nitakuwa napita hapa na wasalimia pia wanabunge hoya na hata yangu ya majani. Sababu pia hii ni kikao ilimelea watu wengi, si ndio? So the struggle to remove this regime is on course. Na tuna challenge Kalonzo, nikimalizia, uamue msimamo. You cannot be bought. Na kama unanunuliwa, enda mapema. Enda mapema. Na wacha niwaambie, Hii madharau unaonanga tunaleta hapa. Na mimi nilikuwa kwa hiyo madharau sana. Ati kudharau Matiang'i. Ati Wakisii sijui ni 100, sijui ni 200. Sijui ukiongezea huyu anaendanga watchman ati wanani 201. Hiyo madharau. Hiyo madharau mwache bana. Wakisii wamesimama pia na watu wa Luo Nyanza kwa muda mrefu. Mbona sasa wakati wa Wakisii wanahitajika sasa tunajua ati ni kura 200. Mbona saa hii? Lakini saa hii watu wanataka kura zao, hawako wanajua ni watu 200. Unaona hiyo madharau? Na acha niwaambie Matiang'i, Matiang'i si project ya Kisii, ni project ya Kenya. Na anafundiwa na watu wakuu, people who are serious, business people. Nyumba kubwa. Nilisikia hapa Gaucho akisema ati watapea ati Matiang'i ati 1 billion. Wewe hebu angalia watu wako nyuma Matiang'i wewe. Alafu angalia kwa bilioni yako moja. Hiyo peleka ufanye empowerment huko huko mahali unataka. Matiang'i is being backed by a very serious class of people. Na hakuna mtu si project kwa hii dunia, usidanganywe na mtu. Trump alikuwa project. Joe Biden alikuwa project. Hata Matiang'i ni project yetu. So hakuna kitu ya kuogopa pale. Na ikiendelea hivi ifike hapa, unajua saa hii Ruto ana bank na hii narrative ya wa Somali, ana register wa Somali, na tumekuja kujua ni hewa. Hakuna Wasomali wengi. We ongea na mtu yote ashaipanda nini helicopter juu huko Northeastern. Unatafuta hiyo watu unasikia ni wengi, unashangaa wako wapi? Ni tuboma tutano tutano tutano. Lakini ikifika ni wakati wa sensa, sababu sensa haifanyiki kwa hewa, unahesabu hii boma ya mama Fatuma hapa, ako na Abdi na watoto 9. Unaambia sasa kuna wengine wako malishoni huko Marsabit, kuja kesho. Wanapiga kona hivi, unawahesabu tena. Na si nilikuona, kabla mimi kuniona, amejifunika mpaka hapa. Sasa wewe Ruto, wewe unatuona aje wewe? Hii Wasomali wanakuanga wengi hapa. Wapi? Sasa tukisema hata Wasomali si ni wengi? Si mnasema ni wengi? Hapa ni wangapi? Tuanzie hiyo. Statistics simple. Uingie online. Ni wangapi? Lakini Kikuyu, mimi nakwambia Kikuyu ya 60% hata kwa hii online media. Uwaulize. Mtu akipost kitu ya kutusi wa Kikuyu ndio anaonekananga. Na Gaucho alijua hiyo. Ndio Gaucho tena lazima atusi wa Kikuyu. Na hiyo ni kipindi, ni sawa. But they are realistically hata kwa nini data ya IEBC they are many. Resources wako sawa, unajua saa ingine tukubalianange. Juzi mimi nikasema saa hapa tuchukue kila mtu 50,000 50,000, tuchukue watu 5. Mmoja tumpeleke Kakamega, Khwisero. Mwingine ingia gari aende Kilifi. Mwingine ingia gari aende Tana River. Mwingine aende sijui yuko Bomachoge. Wote wako na 50,000 kwa simu. Alafu tupige hiyo simu mara moja, pap, tuambie simama kwa shopping center ya duka 6. Ya inakuanga na butchery moja, saloon moja na kinyozi ya kioo moja na M-Pesa. Uambie sasa I want you to withdraw 50,000 pale. My friend, wa Khwisero hata chief ataitwa. Kuna mtu amekuja hapa anataka kutoa 50,000. Chief, sijui maneno yake mambo yake ni gani. Kilifi you cannot. But hapa Nyeri unapata mtu koti imeinama hivi. Ng'ombe analisha. Unasema, hey, Baba Jerry naweza toa 50,000. Ere hanini hanini anaitoa. Economy ya watu ni over 3 trillion. Na ndio wanajua biashara ikiharibika. Sisi wengine hatujuangi. Wewe what do you import? What do you export? Sawa. Sasa nikiona juu ma seniors wangu wamepanga line hapa ni sawa. Sasa waendelee. Mimi nataka kusema the cause of removing Ruto is on course. The youth of this Kenya wamedecide watasimama kwa hizo viti, na akifanya kitu mzuri si ati tunampinga sana, amefanya. Kama kupanda miti, afforestation is on high. Lakini hii kupanda miti tunakula miti kweli. Sawa, kwa due to interest of time acha niite Ganga aendelee.